Hello, good people. Welcome so much. Oh my God, guys. There is this guy.
Hi guys, Kimani Mbugua here, former star of TV. Feels so bad to say that right now because I'm not there anymore. But niko kwa shida and I need your help because kama ningekuwa nimekufa watu wangekuwa wanasema, oh,
This guy in 2020, he was a radio presenter. He was a reporter for Citizen TV. Mnajua Citizen? Citizen TV reporter. Yani mtu mwenye ako na heshima zake. And let me tell you guys, huyu kijana for the last 2 days amekuwa akitrend sana sana pale TikTok, cause this guy came out na akasema kuwa he have been away for 2 good years cause alishikwa na kitu yenye inaitwa bipolar disorder. Na amesema kuwa bipolar disorder kwa watu wenye hawajui, yani ni ugonjwa ya akili, it's like ni kama kuwa wazimu, yani unaweza pata mtu anafanya mambo zingine zenye hazifai, mambo zenye si normal, things that are not normal. Sometimes unapatanga hao watu wako na nguvu kupita kiasi, sometimes it's mood swing, sometimes unaweza ona mtu analia, sometimes unaweza ona mtu anacheka for nothing, inakuanga hivyo. So Kimani Mbugua amejitokezea, kwa wenye umeona hizo video zina trend, akasema kuwa anaomba usaidizi, watu wamsaidie cause amekuwa hosi for the last 2 months na saa hizi anasikia kuwa akili yake imerudi normal, anasikia ako sawa. And this guy have said kuwa hapo mbeleni, hapo awali amekuwa akitumia drugs, but for the last 2 months hakukuwa anatumia any drug, alikuwa hosi. And after kutoka hosi akasikia he's good, he's in a better place. Amesema kuwa alipoteza, unajua, let me tell you guys, unaona venye uko poa, like saizi mimi venye niko poa, niko na marafiki wengi, for sure I have a lot of friends, lakini acha nikuwe mgonjwa, acha kitu ihappen kwa maisha yangu, yani unapotezanga watu like kwanza ugonjwa ama kesi. The moment uko na ugonjwa ama kesi unapotezanga marafiki. And this guy amesema hivyo kuwa alipoteza marafiki. Like unajua bipolar it's kinda a disease, watu wengine kuunderstand inakuanga ni vigumu. Unajua saizi it's good cause watu wanajaribu kuongea a lot of about depression, bipolar. Saizi at least watu wanaongea sana, watu wanajaribu kuunderstand how it is, but sometime back watu hawange understand kuwa inakujaga like ina behavior. Like let me tell you, kuna jamaa mwingine nilikuanga naongea na yeye, and this jamaa aliniambia kuwa ye ako na bipolar disorder, I think too, and yeye alikuwa anafanya, yeye alikuwa mtu mkubwa sana kwa serikali, but this guy ati alikuwa anaenda anachukua kiti, anaenda anakaa nje pale nje, anashinda akiota jua na hakuna mtu anafaa kumuuliza. But ukiangalia it's not something normal, it's not normal because huyu mtu aliamuka akakuja kufanya nini? Kufanya kazi, but yeye amechukua kiti ameenda kukaa pale nje, unaona? So it's not normal, watu hawawezi wakaelewa. And of kitu ingine, ujue hii ni kazi, mwenyewe anataka pesa, so hakuna venye ataenda kukaa na mtu kama huyu pale na hamfanyii kazi. So atamchukua, atamtoa wapi? Atamtoa nje, ataachana na yeye, atamfuta kazi. That's how happened to Kimani Mbugua. And huyu jamaa amesema kuwa yeye alikuwa anataka tu asaidiwe, at least apate mahali pa kukaa and then apate mahali pa kukaa, alikuwa na sijui project ametengeneza, anatafuta mtu mwenye anaweza msaidia with cash, at least aone kama ataweza represent hiyo kitu. I don't know how he gonna do that, but acheni tuone, tutaona. I know, cause yeye ni mtu wa mitandao, we will see how he will do. Tena akasema kuwa anataka laptop, And maybe na simu, hakuwa mpaka na simu. Imagine this guy ameomba asaidiwe na simu, yani mpaka simu yenyewe. Mtu mwenye alikuwa na gari, yeye mwenyewe alisema mimi nilikuwa na gari yangu, although amesema alikuwa na deni, gari iliuzwa, hana gari, ako na deni sijui ya 1.7 billion, that's Kenya money. So the best thing is ati the TikTokers, the president of TikTok, Madam Nyako, oh my God, this woman, Mungu tu ambariki, because she have come through for this guy. Kusimama pale, by the way, watu wenye wanasema tu ni platform, kusimama pale uombe watu pesa, lile lile hate kuomba. Unaona mimi hata saa hizi tuseme napika chakula, nikuwe sina chumvi kwa nyumba na jirani yangu ako hapo, I can't, siwezi enda kuomba. I really hate, mi nachukia tu kuomba. Kwa hivyo kuona mtu anasimama kwa platform yake anaomba pesa, anaombea hata si zake, anaombea mtu mwingine, I do salute, I salute her, I salute her. Watu kama Karangu Muraya, by the way, hao watu, alafu mtu unaona mtu kama huyu ndio wanachangisha na wanakuja kutukanwa. Ai, kwanza watu wenye wanachangishianga watu huwa wanatukanwa sana. So Madam Nyako, the president of TikTok, amechangishia this jamaa, sorry, 500K. 500K, guys, imagine half a million, half a million. Yani mnajua hizo ni pesa ngapi, eh? Half a million in just few hours. For sure that's what we call love. Na najua kuna watu wenye wako pale wa Citizen, they, yani waliacha tu jamaa aende tu hivyo. Hakuna watu wangemchukua wampeleke rehab, vitu kama hizo, but tuseme sana mambo yao kwa unajua pia ni kazi. But let me tell you guys, there is good people. Na mimi watu wenye wanachangiwa tena nataka kuambia kitu moja. Unaona ukichangiwa na mtu, jua huo mtu amesacrifice kukuja kukuombea pesa, si rahisi. Mimi mwenyewe siwezi ombea mtu pesa, cause mi hata mimi mwenyewe kujiombea mimi sijui, and I can't do it. So kuna mtu ati anakuja we anakuombea pesa na unapewa pesa, alafu unaenda ukitumia hizo pesa unasahau mahali huyo mtu alikupeleka. Hiyo ni laana unajitafutia. Hiyo ni laana unajitafutia, mtu wangu. So it's good ukipewa, just appreciate. Hata ukienda utumie ziishe, just always appreciate. Huyo mtu amekutoa mahali. Hata kusimama tu peke yake akuombee, oh my God, hiyo ni kujitoa. So watu wenye mnafanya hawa wa like akina Nyako waonekane ni watu wabaya, cause mimi nikiongea saa hizi mimi naambianga watu wasichange. By the way, I'm those girls, msichange hizo michango za TikTok. Mimi hata huwa sichangi hizo za TikTok. Why? Cause watu wengi tunawachangia alafu wanakuja kutukanana. Wengine wako pale ni makon women, makon man, and you can't know. Na baadaye baadaye ndio wanajitokeza wanakuja kusema, oh, mlinichangia, mlinisaidia, na wanatukanana. So guys, I'm so happy. Thank you so much for the TikTok president, Madam Nyako hapo amefanya kazi. Yaani huyu jamaa mimi nilimhurumia, niliona hiyo video yake nikamhurumia, but I did not know it will turn out to be like this. Jamaa mwenyewe alikuwa amesema akachangiwa like 200K inaweza kuwa poa kwake, at least anaweza pata hata kama ni kabed sita, mahali ya kukaa, ka laptop na aanze kazi yake. So guys, mi acheni nimalizia hapo, nawapenda sana. Bye bye. Hiyo ndio udaku nimewaletea, so see you in the next video. Much love.